Ya siku 5 na leo ni siku ya 3. Tuombe kwanza rasmi semina yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika ishara ya msalaba wako mtakatifu, Mungu li hai, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi unayotupa kwenda kujifunza neno lako la uzima. Katika jina la Yesu tunatubu kwako maeneo yote ambayo tumekukosea. Jehova Adonai, tunaomba utusamehe. Mungu, tunaalika nguvu zako mahali hapa, tukiomba toba kwa ajili ya nchi zetu, namna ambavyo tumekuwa wagumu kuamini juu ya ufufuko wako, uamsho, namna ambavyo umekuwa hali ya watu kushindwa kuupokea. Tunaomba rehema mbele zako, tunaomba ulainishe mioyo ya watu wa mataifa yetu, ili Mungu tupate kuzipokea nguvu zako katika Roho Mtakatifu kwa uwezo wa jina la Yesu. Roho Bwana, karibu sasa tukaanze kujifunza pamoja na wewe mahali hapa katika jina la Yesu. Kanisa lote unaponisikia na unaponitazama unaweza ukasema amen. Karibuni sana watu wa Mungu aliye hai mahali hapa Jerusalem Family TV. Tumekutana kwa ajili ya kujifunza semina ya neno la Mungu kwa ajili ya ufufuko wa Yesu Kristo kwa njia hii ya mtandao. Mungu ametupa hichi kibali. Unaposikiliza semina hii, sikiliza katika hali ya utulivu, kama ambavyo unaweza ukatoka nyumbani kwako ukasafiri kwenda mkoa fulani au kwenda eneo la kiwanja cha mkutano kusikiliza mkutano, kusikiliza kongamano, kusikiliza semina, ukatulia kwa nidhamu na kusikiliza. Ndivyo na mahali hapa, tulia kwa nidhamu. Ukifanya namna hiyo, kuna hali fulani Mungu atakusaidia kupitia semina hii. Ila ukidharau na ukasikiliza juu juu, na Mungu naye hivyo hivyo atakudharau na atakuacha, kwa sababu Yesu alisema, atakayenionea haya nami nitamuonea haya mbele ya Baba yangu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sikiliza katika hali ya kuto kumuonea haya Yesu. Thamini, tulia, Mungu kuna kitu atakujenga ndani yako. Somo tunalotembea nalo kwenye hii semina linaitwa Imarisha Imani Yako Juu ya Ufufuko wa Yesu Kristo. Imarisha imani yako kuhusu ufufuko wa Yesu Kristo. Imarisha imani yako kuhusu ufufuko wa Yesu Kristo. Ile ndiyo somo letu. Tumeshajifunza siku ya kwanza ya somo hili, tukaangalia namna ambavyo Yesu baada ya kufufuka kwake ilikuwa ni kitu kigumu kidogo kwa baadhi ya watu, hasa wale waliokuwa naye kila siku, wanafunzi wake, mitume wake, kuamini kama ni kweli amefufuka. Tukaona kwa nini ilikuwa ni ngumu kwao, tukaona sababu kubwa ilikuwa ni upungufu wa imani. Na Mungu akatupa neema, tukafanya maombi siku ile. Tukaja siku ya pili, tukaangalia maana ya neno Pasaka. Tukaona Pasaka ni sadaka ya damu inayotolewa na Mungu ili kukomboa watu kutoka kwenye vifungo na kuwaweka maisha huru. Tukaona sadaka ya Pasaka kwa mara ya kwanza Mungu aliitoa Agano la Kale pale alipokuwa anataka kuwatoa Waisraeli Misri, aliachilia sadaka ya Pasaka kwa damu ya kondoo, ndipo akawatoa Waisraeli Misri. Tukaona katika Agano Jipya Mungu ameachilia sadaka ya Pasaka kwa kumtoa Yesu Kristo kuwa kondoo aliyemwaga damu, ili mimi na wewe tuondolewe kwenye maisha ya utumwa, tuwekwe maisha ya uhuru. Kwa tukaona kimsingi wake ni kwamba hatupaswi kuwa na maisha ya utumwa, na tukatathmini maeneo gani tumefungwa na utumwa, tukaona tuko hapo ni kwa ajili yetu sisi, sio Mungu, kwa sababu Yesu ni Pasaka tangu miaka 2000 iliyopita. Kwa kimsingi wake hatupaswi kuwa kwenye utumwa, tunapaswa kuwa hai siku zote. Tukaona sababu inayofanya tuwe kwenye utumwa ni imani zetu wenyewe, hazijaamini ipasavyo juu ya ufufuko. Kwa hiyo tukaona vitu kadhaa pale ndani, tukaangalia na kuhusu sikukuu ya Pasaka. Najaribu tu kukumbushia kama mwalimu, ili mwanafunzi uendelee kupata kitu ndani yako cha kukusaidia tunapoenda siku ya leo ya tatu, uwe una picha ndani yako ya kutosha. Lakini kama hujasikiliza bado haya masomo, rudi kasikilize siku ya kwanza na siku ya pili. Yapo pale kwenye channel yetu ya YouTube hatuyaondoe, ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile. Ingia YouTube kwenye hiyo channel, utayapata haya masomo kiundani wake na tutaenda pamoja. Haleluya, kanisa la Bwana. Leo ikiwa ni siku ya tatu ya hili somo, Tunasonga mbele kwenye kipengele kingine cha hili somo. Tuombe ili tuanze. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu kuwa nasi tena leo tunapoanza mahali hapa, kama ulivyokuwa nasi siku ya kwanza na ukawa nasi tena siku ya pili. Roho Mtakatifu kuwa nasi tena leo siku ya tatu, kajifunue katika namna ya upako uliotaka uwe hapa katika siku ya tatu, ili watoto wako tujengwe utukufu hadi utukufu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa sema amen. Ninaguswa muda huu pia nikueleze kwamba tuna ujenzi wa studio ya Jerusalem Family TV. Ni program iko jikoni inapikwa hiyo. Kwa Mungu akikugusa kuchangia ujenzi wa Jerusalem Family TV, wasiliana nasi kwa namba zetu na tutakuelekeza nini cha kuchangia, na Mungu ataendelea kukutunza ili tuwe na vifaa vizuri zaidi vya kukuletea ujumbe huu. Tuendelee na semina yetu. Somo linaitwa Imarisha Imani Yako Kuhusu Ufufuko wa Yesu Kristo. Leo tunaingia kwenye kipengele kinachoitwa faida unazoweza kuzipata kwenye maisha yako kwa imani zinazotokana na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo pale unapoamini juu ya ufufuko wa Kristo Pasaka wetu. Faida unazoweza kuzipata, faida unazoweza kuzipata kwenye maisha yako kwa imani zinazotokana na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo pale unapoamini juu ya ufufuko wa Kristo Pasaka wetu. Kwa nini tunaenda kujifunza faida unazoweza kuzipata pale unapoamini juu ya ufufuko wa Yesu Kristo Pasaka wetu? Ni kwa sababu Yesu alipokufa na kufufuka, kuna faida alituletea, kuna matokeo yalitokea. Yesu hakufa na kufufuka bule bule tu, ila Yesu alikufa na kufufuka ili kuna mambo tufaidike nayo. Sasa kama kanisa, watu wengi wamekuwa wakishindwa kuyafaidi mambo yatokanayo na ufufuko wa Yesu kwa sababu ya kushindwa kuamini kwao. Kwa leo tutaenda kujifunza ni mambo gani hayo ambayo tunafaidika nayo au tuliletewa na Yesu kama faida za yeye kufufuka, za yeye kufa. Hayo mambo ni yapi? Tutajifunza mahali hapa kidogo kidogo vile Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha ili ikusaidie kuzifahamu. Kama wewe umekwama kwenye kuzipata hizi faida, kuanzia leo uanze kuamini juu ya ufufuo na uzipate hizi faida. Na ukiniuliza naaminije juu ya ufufuo, unaamini kwa kukiri kwenye kinywa na moyoni, kwa sababu Biblia inasema kinywa cha mtu ukiri na moyo wake uamini hata kupata haki. Kwa hiyo ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ninaamini upo hai, na moyo wako ukauseti namna hiyo kwamba Yesu yupo hai, na ukajizoesha kuisemesha nafsi yako mara kwa mara kwamba ewe nafsi yangu, Yesu yupo hai. Kwa kama Yesu yupo hai kwa ajili yangu, na mimi sipaswi kufa. Kwa hiyo kila eneo la maisha yako unaloliona linataka kufa, unalisemesha, ewe kazi yangu, Yesu yuko hai. Kwa hiyo hivi ninavyokuona unadidimia, najua umelala, utaamka kwa sababu Yesu wangu yuko hai. Ewe ndoa yangu, naamini yuko hai. Kwa hiyo unajizoesha kuiambia nafsi yako namna hiyo katika kila unachoona kinataka kufa kwako. Vile unavyoisemesha ndivyo unavyoendelea kuongezeka kiwango cha kupata hizi faida za ufufuko wa Yesu. Lakini ukiwa Mkristo legelege, hohehahe, tunasema namna hiyo, legelege, unaona mambo yako yanadidimia, mambo yako yanakwama, unasema ngoja niandike kwenye daftari, nisubiri Kwaresima ifike, tamwambia Yesu afufuke nayo. Mpendwa, umepotea. Kumbuka Yesu afufuki Kwaresima. Yesu alishafufuka toka zamani, yuko hai. Kwaresima ni sikukuu tu tunayokumbushia juu ya hicho kitu. Kimsingi unapaswa kuwa hai 24 hours. Haijalishi ni Kwaresima, sio Kwaresima, you need kuiseti imani yako. Yesu yupo hai kwa ajili yako. Tuendelee kuziangalia hizi faida, tuanze ili unipate vizuri. Tuanze na faida ya kwanza utakayoipata pale utakapofaulu kuamini juu ya ufufuko wa Yesu. Faida ya kwanza, kwa kupitia mateso, kifo na ufufuko wa Yesu sisi tumepona. Kwa kupitia kifo, mateso na ufufuko wa Yesu sisi tumepona. Kwa kupitia mateso, kifo na ufufuko wa Yesu sisi tumepona. Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5. Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5. Isaya 53:3-5 inasema namna hii: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka uyasikie vizuri kwa umakini haya maneno ya unabii wa kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 3 hadi wa 5, afu ujaribu kuyaunganisha na hii faida ya kwanza unayoweza ukaifata ya ufufuko wa Yesu inayosema kwa kifo na ufufuko wa Yesu sisi tumepona. Sasa ukisikiliza vizuri maneno ya kitabu cha Isaya yanaeleza habari ya Yesu anavyokuja duniani. Ni kitabu cha unabii, kiliandikwa kabla Yesu hajaja, na kilikuwa kinaeleza jinsi Yesu atakavyokuja, mambo atakayokutana nayo Yesu na matokeo ya faida ya Yesu kukutana na hayo mambo. Hichi kitabu cha Isaya kinaeleza kwa habari ya ujio wa Yesu aliyekuja kama mtu wa huzuni nyingi, aliyekuja kama mtu ambaye amefichwa uso na akadharauliwa na akahesabiwa kama yeye sio kitu. Lakini huyu mtu ambaye ni Yesu aliyachukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni zetu. Sasa Biblia inaposema Yesu aliyachukua masikitiko yetu baada ya kuja hapa duniani, ina maana ya kwamba alitukuta wanadamu ni watu wa masikitiko, na ndiyo maana aliyachukua masikitiko yetu. Elewa hivyo. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Kwa sababu moja, huwezi ukachukuliwa kitu ambacho sio cha kwako. Mtu hawezi kukuchukulia cheti cha usafi huku wewe una cheti cha usafi, haiwezekani. Kwa Biblia inaposema Yesu alituchukulia masikitiko yetu, it means katika simple way alitukuta tuna masikitiko na ndiyo maana akayachukua. Pia inaposema alijitwika huzuni zetu, ina maana Yesu alitukuta tuna huzuni, akaichukua hiyo huzuni. Sijui kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Duniani hapa ni mahala pa ajabu sana. Ni mahala ambako pamejawa na watu wenye masikitiko na watu wenye huzuni. Mtu akiwa single, hajaoa mke, anakuwa anasikitika kwa nini hajaoa. Siku akioa, anaanza kusikitika kwa nini ameoa. Mtu akiwa hana kazi ya kufanya, anakuwa anasikitika kwa nini hana kazi. Anakuwa na huzuni kwa nini hana kazi. Siku akipata kazi ya kufanya, anaanza kusikitika juu ya hiyo kazi, anaanza kuwa na huzuni juu ya hiyo kazi. Analipwa kidogo, anaanza kuwa na huzuni, anaanza kusikitika juu ya watu wanaofanya nao kazi. Duniani ndiyo pamejaa na hali za namna hiyo. Kwa nini? Ni sehemu ya uovu. Na ndiyo maana moja ya kazi Yesu alizokuja ni kuchukua haya masikitiko yaliyoko kwa wanadamu na kuyachukua yeye. Anapochukua masikitiko, anakuachia nini? Ina maana anakuacha una furaha na amani.
Na pia moja ya mambo mengine ambayo Yesu alikuja kuyafanya hapa duniani, Yesu alikuja kujeruhiwa. Alikuja kujeruhiwa ili kuniponya mimi majeraha, kwa sababu hawezi kujeruhiwa kama hajanikuta mimi sijajeruhiwa. Ndio Isaya imeandika, alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kwa hiyo Yesu aliingia kujeruhiwa kwa ajili ya makosa yangu na ya kwako. Kwa mimi na wewe ndio sababu ya kumfanya Yesu ajeruhiwe, na alijeruhiwa ili niponywe, uponywe majeraha. Pia Yesu alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. It means kwamba tulikuwa na maovu. Kwa kupitia Yesu, kupitia ile darasa la mateso yake, yale maovu yalituachia. Kwa mtu wa Mungu, nachotaka upate hapa ni nini? Ni kwamba ujio wa Yesu duniani ulitengeneza matokeo ya kufanya mimi na wewe tupone, kwa sababu Isaya inamalizia kwa kusema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa Yesu asingepigwa tusingepona, ila kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo nachotaka upate hapa ni kwamba kumbe Yesu baada ya kufa na kufufuka, hapo hapo ilitengenezeka wingu la uponyaji kwa wanadamu wote duniani. Narudia tena hii kauli, baada ya Yesu kufa na kufufuka, lilitengenezeka wingu la uponyaji kwa wanadamu wote duniani, kupokea uponyaji. Kwa kama bado unaumwa, umefeli, kwa sababu Yesu alipofufuka kuna uponyaji. Kwa mimi na wewe ambao tulizaliwa Yesu akiwa alishafufuka, tumezaliwa miaka 60 na 70 na 80 na 90 na 2000 na sijui 50 na wote hao tumezaliwa Yesu akiwa alishafufuka. Kwa tungezaliwa tusingepaswa kuwa wagonjwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishafufuka, pana lea ya wingu la uponyaji hewani, upo free. Si kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Sasa ngoja nikutafakarishe kitu kimoja. Kwa nini Yesu alipigwa ili mimi na wewe tupone? Kwa nini Yesu alipigwa ili mimi na wewe tupone? Ina maana tulikuwa wagonjwa, ndio maana Yesu alipigwa ili tupone. Kwa sababu huwezi kupona kama wewe sio mgonjwa. Biblia inaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ina maana tulikuwa wagonjwa, ndio maana Yesu alipigwa ili tupone. Sasa ngoja muda huu tuangalie ni maeneo gani tuliyokuwa wagonjwa kama wanadamu, na kwa kupitia kifo na ufufuko wa Yesu tumeponywa kwenye hayo maeneo. Kwa nini tuyaangalie haya maeneo? Ni kwa sababu yuamkini yuko mtu hapa bado ni mgonjwa kwenye haya maeneo na ajui kama Yesu alishapigwa ili apone. Ni vyema ukafundishwa hapa na Roho Mtakatifu ili ukajua na ukaweka imani yako juu ya ufufuo na ukauona uponyaji kwenye maisha yako, maana inawezekana katika jina la Yesu. Kataa mauti, sema amen kwa jina la Yesu. Tuangalie eneo la kwanza ambalo tulikuwa wagonjwa na kwa kupitia kupigwa kwa Yesu tumeponywa huo ugonjwa. Eneo la kwanza, tulikuwa tunaumwa ugonjwa wa utumwa wa kupotelea dhambini. Tulikuwa tunaumwa ugonjwa wa utumwa wa kupotelea dhambini. Tulikuwa tunaumwa ugonjwa wa utumwa wa kupotelea dhambini, ila kwa ufufuko wa Yesu sasa tumepona. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliye hai, Yesu alitukuta wanadamu hapa duniani tunaumwa ugonjwa wa utumwa wa kupotelea kwenye dhambi, ila kwa kupigwa kwake na kuteswa kwake na kufa kwake na kufufuka kwake tumeponywa ugonjwa wa utumwa wa kupotelea dhambi. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 50 mstari wa 6 na wa 7. Yeremia 50:6-7 inasema namna hii: watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza kwa kuwapotosha mlimani. Wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahala pa kupumzika. Watu wote waliowaona wamewala, na adui zao walisema, sisi hatuna hatia, kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu, ili neno linavyosema.
Hili neno linaongelea uwepo wa kondoo waliopotea. Na wakondoo, moja ya mambo yaliyowafanya wapotee ni dhambi walizomtenda Mungu wao. Hili lilikuwa ni neno la unabii ambalo lilikuwa linatabiri kwa habari ya wanadamu ambao ni mimi na wewe, kama tumepotea kwa ajili ya dhambi. Ina maana ya kwamba unapokuwa na dhambi, ina maana umepotea mbele za Mungu. Sasa Yesu kipindi anakuja duniani alikuta wanadamu wote wote wote. Nikisema wote namaanisha hakuna hata mmoja, wote tulikuwa tumepotelea kwenye maisha ya utumwa wa dhambi. Kwa Yesu alivyokuja, kilichotokea alikuwa anatutafuta kule tulikopotelea dhambini, akatuchukua na kuturudisha kwa Baba yake. Kwa hiyo Yesu kitendo cha kufa alikuwa anaenda kutuchukua, kufufuka ameturudisha. Kwa hiyo alipofufuka Yesu alikuwa ametuondolea ule utumwa wa kupotelea kwenye dhambi, akatuacha tuko hai. Si kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu? Ina maana ya kwamba bila Yesu wewe ni mtumwa wa dhambi. Ukiwa na Yesu umeondolewa utumwa wa dhambi. Sasa jiulize hapo ulipo, wewe ni mtumwa wa dhambi au? Ngoja tusonge mbele nikueleze nini maana ya neno utumwa wa dhambi ili uelewe vizuri. Nini maana ya neno utumwa wa dhambi? Utumwa wa dhambi ni hali ya kuishi maisha ya kutumikishwa na shetani. Ni hali ya kuishi maisha ya kutumikishwa na shetani katika kutenda dhambi bila kuwa na uwezo wa kujizuia kuifanya. Huo ndio utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi ni ile hali ambayo mtu anaishi maisha ya kutumikishwa na shetani katika kutenda dhambi, na anakuwa ndani yake hana uwezo wa kujizuia kuifanya hiyo dhambi. Huyo mtu ni mtumwa wa dhambi. Au utumwa wa dhambi ni hali ya kuishi maisha ya dhambi bila kuwa na uwezo wa kujizuia kutenda dhambi hiyo. Utumwa wa dhambi ni hali ya kuishi maisha ya dhambi bila kuwa na uwezo wa kujizuia kutenda hiyo dhambi. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama mahali hapa, ukijiona au ukimwona mtu anaishi maisha ya dhambi na ndani yake hana uwezo wa kujizuia kufanya hiyo dhambi, ina maana huyo mtu ni mtumwa wa dhambi, kwa sababu mtumwa wa dhambi ni mtu ambaye hana nguvu ya kujizuia kutenda dhambi. Kwa mfano, kama ni mvuta sigara, ina maana hawezi kukaa bila kuvuta sigara. Na ukimuuliza kwa nini unavuta sigara, ni hatari kwa afya yako, anakuambia ninajua, ila siwezi kuishi bila sigara. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake hana nguvu ya kujizuia kuvuta sigara. Au unakuta mwingine ni mlevi wa pombe, hawezi kuacha pombe kwa sababu ni mtumwa wa pombe, hawezi kujizuia kukaa bila kulewa. Unakuta mwingine ni mtumwa wa uzinifu, hawezi kukaa wiki hajazini na mtu, na hawezi kujizuia kuzini, akishikwa tu bega tayari. Uko utumwa wa dhambi mbalimbali. Wengine kusema uongo, hawezi kupita saa, dakika, siku hajasema uongo. Kwa nini? Ni mtumwa wa kusema uongo, amezoea namna hiyo. Na wengine ni watumwa wa kuchelewa makanisani, hawezi kuwahi hata siku moja kanisani, lazima atachelewa tu. Kwa utumwa wa dhambi upo katika maeneo mengi. Jaribu, ukitaka ufahamu utumwa wa dhambi, jipime kwenye yale mambo ya dhambi ambayo ndani yako hauna nguvu ya kujizuia kuyafanya. Ujue duniani watu wote tunatenda dhambi, ila kuna dhambi ambayo mtu anaifanya kwa kuto kukusudia, na kuna dhambi ambayo mtu anafanya hataki kufanya, ila hana nguvu ya kujizuia kuifanya. Huo ndio unaitwa utumwa wa dhambi.
Sikiliza mtu wa Mungu, baada ya mateso ya Yesu, kifo cha Yesu, moja ya faida iliyopatikana Yesu alipokufa na kufufuka ni uwezo wa kuondolewa utumwa wa dhambi na uhuru katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama Yesu alifufuka, tukapewa uhuru katika jina lake la kuishi huru bila utumwa wa dhambi. Ukijiona bado upo kwenye utumwa, ina maana shida sio Yesu, shida ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu tayari alishakuweka huru. Kwa nini we bado ni mtumwa? Shetani amekukamatia wapi? Kwenye imani, kwenye imani. Ngoja tuendelee, utanipata zaidi. Angalia pamoja nami kwenye Biblia yako, kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 11, afu ongezea na 15 hadi 18. Warumi sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 11 na mstari wa 15 mpaka wa 18. Tuanze na ule mstari wa 5, Warumi sura ya 6 mpaka 11 kuisoma. Sikiliza kwa umakini. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Angalia hapo. Kwa kumbe tumeunganika na Yesu katika mauti yake, na pia tumeunganika na Yesu katika kufufuka kwake. Ina maana tumekufa na Yesu na tumefufuka na Yesu. Afu endelea kusikiliza. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo kumbe tena mwili wa dhambi ulisulubishwa na Yesu kwa lengo moja, tusitumikie dhambi tena. Umeelewa vizuri? Kwa kumbe hatupaswi kuitumikia dhambi, hatupaswi kuwa watumwa wa dhambi, kwa sababu Yesu alisulubisha mwili wa dhambi. Sijui kama umenielewa vizuri, mtu wa Mungu, endelea kusikiliza. Kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Angalia, ingawa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini tutaishi pamoja naye. Kwa kumbe ishu ni imani. Afu endelea kusikiliza. Lakini tulikuwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Umesikia vizuri, mtu wa Mungu? Ninachotaka usikilize hii mistari taratibu sana ni kwamba Yesu kwa kuwa alikufa na kufufuka hafi tena. Kwa kama mimi na wewe pia tukimwamini Yesu tunakufa na kufufuka naye, ina maana hata mimi na wewe hatufi tena, tuko hai. Sasa jiangalie jinsi ulivyokufa kwenye kazi zako, roho yako, uchumi wako, afu bado wewe ni Mkristo na upo kanisani. Una maana una matatizo wewe. Kwa sababu Biblia inasema Yesu akifa na kufufuka hafi tena. Wewe kwa nini unakufa tena? Mwenzako hafi tena. Kuna wewe unapaswa usife tena. Biblia haikuandika tu ili ujue, ila iliandika ili upate na uwe na uzima ndani yako. Amen. Mtu wa Mungu aliye hai. Kusikiliza vizuri, mtu wa Mungu, kama unanisikiliza na kunitazama mahali hapa. Kitendo cha Yesu kufa na kufufuka, pia tuliondolewa utumwa wa kuitii mauti ambayo ni dhambi. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa mahala ambapo Biblia inaiongelea mauti, ina maana inaongelea swala la dhambi hapo. Kwa mtu wa Mungu, kama unanipata muda huu kwamba mauti au dhambi haipaswi kukutawala. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko hai. Kwa wewe umepewa nguvu na Yesu ya kutawala maisha na si maisha kukutawala wewe. Wewe ndio mwenye kuamuru mwili wako nikaibe au nisiibe. Sio mwili wako ukuambie nenda kaibe, afu unasema sitaki, afu unashindwa kujizuia. Mwili wako sio wa kukuambia kavute sigara na wewe unaenda kuvuta. Mwili wako sio wa kukuambia kanywe pombe ulewe na wewe unaenda kulewa. Mwili wako sio wa kukuambia katembee na mke wa mtu. Mwili wako sio wa kukuambia lala usisome Biblia. Mwili wako sio wa kukuambia lala leo usiombe. Ila wewe Wa kuuamrisha mwili vile unavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu katika ufufuko wa Yesu umepewa nguvu ya kuitawala mauti ambayo ni dhambi. Umepewa nguvu ya kuwa huru, sio mtumwa tena. Weka imani yako leo ya kuamini Yesu yuko hai na maisha yako yako hai. Oh, haleluya! Kanisa la Mungu, endelea kunisikiliza taratibu. Sikiliza tena Warumi sura ya 6 hii mstari wa 15 hadi wa 18. Warumi sura ya 6 15 18. Kuna kitu kingine cha kukujenga hapo. Sikiliza. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekewa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Sikiliza vizuri, hili neno linatueleza kwamba mlikuwa watumwa wa dhambi. Haisemi nyie ni watumwa wa dhambi, inasema mlikuwa. Kwa nini inasema mlikuwa? Ina maana kwa muda huo nyie sio tena, kwa sababu Biblia inaposema mlikuwa, au mtu anapokuja anakuambia hivi, wewe ulikuwa darasa la pili, ina maana hapo ulipo wewe sio la pili, ndio maana ulikuwa. Kwa hiyo inaposema mlikuwa watumwa wa dhambi, ina maana kwa muda huo nyie sio tena watumwa wa dhambi, mko huru. Kwa nisikilize, mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama muda huu, wewe hapo, mimi hapa, kabla Yesu hajaja tulikuwa watumwa wa dhambi, wazee wetu walikuwa watumwa wa dhambi. Baada ya Yesu kuja akafa na kufufuka, aliondoa utumwa wa dhambi, akatuacha huru. Kwa hata tulivyoendelea kuzaliwa mpaka wewe ukazaliwa, mimi nikazaliwa, na tutakaoendelea kuwazaa sisi vizazi na vizazi, hawapaswi kuwa watumwa wa dhambi, kwa sababu tayari Yesu alishaondoa ile roho ya utumwa wa dhambi. Tunapaswa kuwa huru. Si kama unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama bado wewe ni mtumwa, shida ni imani yako. Mimi naendelea kusisitiza hili ili unipate. Ngoja muda huu nikuonyeshe aina za utumwa wa dhambi ili uendelee kuelewa zaidi hii dhana. Nikuonyeshe aina ya utumwa wa dhambi ambayo watu wengi wameteswa nayo na hawapaswi kuteseka, maana Yesu alishawaondoa kwenye huu utumwa. Ngoja nikuonyeshe aina za utumwa wa dhambi. Kuna aina kubwa tatu za utumwa wa dhambi. Kuna aina kubwa tatu za utumwa wa dhambi. Kuna aina kubwa tatu za utumwa wa dhambi. Aina ya kwanza, mtumwa kipofu. Hii ni aina ya kwanza ya mtumwa wa dhambi, mtumwa kipofu, mtumwa kipofu. Afu aina ya pili ya mtumwa wa dhambi ni mtumwa wa lazima, mtumwa wa lazima. Afu aina ya tatu ya utumwa wa dhambi ni mtumwa huru, mtumwa huru. Hizi ndio aina tatu za mtumwa wa dhambi: mtumwa kipofu, mtumwa wa lazima na mtumwa huru. Sasa muda huu nitaeleza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hizi maana ya utumwa moja baada ya nyingine, vile Roho Mtakatifu atakavyoniwezesha. Na kwa leo nitaeleza tu hii maana ya hii ya mtumwa kipofu ambayo ni ya kwanza. Tuanze nayo. Nini maana ya neno mtumwa kipofu? Mtumwa kipofu huyu ni yule mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi kwa kuitumikia dhambi, kuitenda bila yeye kujua kama hayo maisha anayoishi ni ya dhambi, bali yeye anaona ni ya kawaida. Mtumwa kipofu huyu ni yule mtu ambaye anaishi maisha ya kuitumikia dhambi kwa kuitenda bila kujua kama hayo maisha anayoishi ni ya dhambi. Yeye anakuwa anayaona ni ya kawaida, kumbe ni maisha ya dhambi. Na hata ukimwambia hicho kitu unachofanya ni dhambi, kina madhara fulani, na ukamtajia paka aina na sampuli ya hayo madhara ya kitu anachofanya ambacho ni cha dhambi, utaona hakuelewi, hakusikii. Cha zaidi anaona unataka kumnyima raha yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kipofu. Wewe unaona madhara ya hicho kitu, wewe unaona uharibifu wake, wewe unaona gharama ya maumivu yake atakayoyapata baadaye, ila yeye mwenzako haoni gharama, haoni maumivu, ila anachoona ni ile raha anayoipata pale anapofanya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumwa kipofu juu ya hilo eneo, haoni, ni kipofu. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Kuna kitu utapata hapa. Isaya 56:10-12. Isaya 56:10-12 inasema namna hii: walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, wala wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huona ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Husema, njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia hapa inaongelea uwepo wa watu wanaofananishwa na mbwa, na hawa watu wanaofananishwa na mbwa ni watu wasioshiba, ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, watu wanaoishi kwa kufuata njia zao wenyewe na sio njia za Mungu. Kimsingi, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuishi mwanadamu aishi kwa kufuata njia yake. Mungu hakuniumba mimi wala hakukuumba wewe uishi vile unavyotaka wewe, ila Mungu alikuumba uishi kama yeye Mungu anavyotaka, na ndiyo maana akakuwekea Biblia. Mle ndani kwenye Biblia ameweka neno ambalo linakupa miongozo uishije. Ndiyo maana kwenye Biblia tumewekewa amri, tumewekewa sheria, tumewekewa kanuni na taratibu tofauti tofauti za maisha zinazotuelekeza namna ya kuishi, namna ya kuenenda. Kwa Mungu kama aliweka njia za namna hiyo, hakuhitaji mimi na wewe niishi vile navyotaka, ila ananitaka mimi na wewe tuishi kama yeye Mungu anavyotaka katika neno lake. Sasa hawa watu ambao Mungu anawafananisha na mbwa ni watu ambao wanaishi wanavyotaka wao na si Mungu anavyotaka. Sasa jiulize wewe, maisha unayoishi ni vile Mungu anavyotaka au ni wewe unavyotaka? Ukikuta unaishi wewe unavyotaka, ina maana wewe ni mbwa. Sio mimi nimesema, ni Biblia imesema watu hao wote ni mbwa waliobubu. Tena sio wewe ni mbwa tu, ni mbwa aliyebubu kama unaishi kwa njia yako. Ni Biblia jamani, sio mimi. Isaya 56:10-12. Ila naamini wewe sio mbwa kwa sababu unaishi kwenye njia ya Mungu. Ila kama hauishi hiyo, Biblia inasema, sio mimi, Biblia. Alafu inaendelea kutuonyesha kitu kingine kizuri kwamba watu hawa pia ni watu ambao wamegeuka upande wao, wanafuata njia zao, wanaishi maisha ya kuangalia faida yao tu, faida yao. Ndio duniani wamejaa saizi watu wa namna hiyo, wanaoangalia faida. Ukimwambia twende kanisani, anakwambia nikienda tapata nini? Yaani anataka faida yake tu. Ukimwambia toa sadaka, anasema tafaidika na nini? Sio kumfaidisha mtumishi. Ukimwambia njoo tuombe, anasema nikimaliza kuomba atafaidika na nini? Yaani ni watu wanaotaka faida, faida. Ndio wamejaa watu duniani, na ndio maana hata maisha yameharibika. Watu wanaingia hata kwenye ndoa siku hizi wanaangalia faida zao wenyewe. Mtu unamwambia ingia kwenye ndoa, anakwambia siwezi kuingia kwenye ndoa. Kwa nini? Taingiaje kwenye ndoa sijakamilisha mambo yangu? Ukitaka kuangalia mambo yake, anasema anataka aingie kwenye ndoa tayari ameshajenga nyumba yake, aingie kwenye ndoa tayari ameshanunua gari lake. Ni msichana anataka aolewe, tayari ana nyumba yake. Mtu wa Mungu, ndio maana siku hizi hamuolewi, kwa sababu unataka uolewe una nyumba yako. Yaani wewe unaangalia faida yako. Huku ndoa ni kitu cha mwili mmoja. Kama una malengo yako unatakiwa uyaunganishe na ya yule mwanaume, muwe na lengo moja.
Mwanaume anakwambia sitaki kuoa mpaka nimenunua gari. Na wewe binti umekaa unasema Mungu nipe mume mwenye gari. Afu akipata gari hakutaki, anataka apate wa kuwachezea. Mtu wa Mungu aliye hai, dunia leo imejaa na watu wanaotafuta faida zao, na hata ukikaa kuwaeleza hawakuelewi kwa sababu ni vipofu hao, ni vipofu hao. Sasa hawa vipofu sio vipofu wa mwilini, ni vipofu wa kiroho. Katika mwili ukiwatazama wanaona kawaida, ila upofu wao upo rohoni. Macho yao ya rohoni ndiyo ambayo hayaoni, kwa sababu macho ya kiroho ndiyo yanayokupa uwezo wa kuuona ulimwengu wa roho. Kwa mtu ambaye ni kipofu wa kiroho anaona ulimwengu wa mwili, ila ulimwengu wa roho haoni. Na kitu kimoja kilichopo, ulimwengu wa roho au macho ya kiroho yanakuwezesha kuona kesho yako kabla haijafika. Narudia hii kauli, macho ya rohoni yanakuwezesha kuona kesho yako, kuona baadaye yako kabla haijafika. Ukijiona huwezi kuiona kesho yako, ina maana hauna macho ya kiroho. Na ndio maana mtu wa Mungu anatakiwa afanye kazi huku akijua kesho yake hiyo kazi itampa nini. Ndio Mungu ameweka namna hiyo. Kwani hujawahi kuona unalala unaota ndoto na kitu kinatokea? Si ina maana ni macho ya rohoni yamekuonyesha. Ndio maana mtu wa Mungu unatakiwa uwe na macho ya kiroho. Ukikosa macho ya kiroho, wewe ni kipofu wa kiroho. Nini maana ya neno kipofu wa kiroho? Kipofu wa kiroho ni mtu asiyejua anachofanya. Kipofu wa kiroho ni mtu asiyejua anachofanya. Kipofu wa kiroho ni mtu asiyejua anachofanya. Kwa mfano, kwenye Biblia kuna watu wanaitwa Mafarisayo. Hao Mafarisayo walikuwa ni vipofu, na Yesu aliwaona ni vipofu kwa sababu walikuwa wajua anachofanya. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 16 hadi 22. Injili ya Mathayo 23, 16, 22. Mafarisayo walikuwa ni viongozi vipofu, walikuwa wanadhania sadaka ni kubwa kuliko madhabahu. Kumbe madhabahu ndiyo kubwa kuliko sadaka. Walikuwa wanadhania kwamba mtu akipeleka sadaka kubwa ndivyo Mungu anavyomuonekania. Kumbe madhabahu inatakasa sadaka, kwa sababu Mungu ndiye amekaa kwenye madhabahu. Sasa ni fundisho gumu kidogo, lakini nakupa tu mfano wake ili upate. Ni kwamba Mafarisayo kwa nini walikuwa wamekuwa wapotofu namna hiyo? Macho yao ya rohoni yalikuwa ni vipofu, na ndio maana Yesu aliwaambia ninyi ni viongozi vipofu na watakaowafuata ni vipofu kama ninyi. Kwa mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama hapa, unatakiwa ufahamu hichi kitu kwamba haupaswi kuwa kipofu wa kiroho. Haupaswi kuwa kipofu wa kiroho. Mimi ngoja niendelee nikuonyeshe muda huu mfano wa watu wa sasa ambao ni vipofu wa dhambi. Mfano wa watu ambao ni vipofu wa dhambi, yaani wao ni vipofu na ni watumwa vipofu. Wao ni watumwa vipofu wa dhambi. Ngoja nikuonyeshe mfano wa hao watu ili uwafahamu, kama na wewe ni mmoja wao ujifahamu, ujue namna ya kusaidika mbele za msalaba, maana kwa Mungu iko rehema ya kufunguliwa. Tuangalie muda huu mfano wa watu ambao ni vipofu wa dhambi. Watu wa kwanza. Ukitaka kumfahamu mtu ambaye ni kipofu wa dhambi au ni mtumwa kipofu, hawa ni watu ambao, wa kwanza ni mtu ambaye anaweza akawa anaona kuvaa nguo fupi ndiyo fashion, ingali ukweli ni kwamba kuvaa nguo fupi ni ukahaba. Mtu ambaye anaweza akawa anaona kuvaa nguo fupi ndiyo fashion, ingali ukweli ni kwamba kuvaa nguo fupi ni ukahaba. Unaweza ukakutana na mtu ambaye yeye kwenye maisha yake anaona kuvaa nguo fupi kwake ndiyo fashion na anaona haina shida, na ukimwambia kwamba kwa nini unavaa nguo fupi, huoni kama unakosea, anasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Kwa hiyo achana na mimi, usiniambie nivae kizeezee. Hutaki watu waone mguu. Kwa hiyo wako watu wengi wa namna hii saizi mpaka makanisani. Baadhi ya makanisa unakuta mnasali na watu wamevaa vimini. Mimi nimesikitika sana, nimesali mara kadhaa kwenye baadhi ya makanisa na watu wamevaa uchi kabisa. Kasali kwenye ibada, hasa zile za Kiingereza. Kasali kwenye ibada za Kiingereza utaona.
Utaona wale ambao mmewahi kusali ibada za Kiingereza, mtaungana na mimi hichi kitu. Kasali English Mass, English Mass, utacheki kitu cha namna hii. Watu wanakuja wamevaa uchi, mtu wa Mungu uchi, amevaa nguo imebaniwa hapa kwenye kifua, hapa kwenye matiti hapa ndio imeishia hapo, huku juu kifua chote na mgongo kiko wazi, afu hiyo hiyo nguo bado imeishia katikati ya mapaja na inampasua mapaja yote wazi, kifua chote wazi, amejipodoa, amejipodoa, kapodoka, afu ndio limeenda kanisani. Mwingine anapanda na pale juu, anasoma somo, anaenda kushiriki na meza ya Bwana. Naangalia hivi nasikitika, nasema tuko wapi kanisa? Yesu karibu anarudi, kanisa tumepotea, Mungu tuhurumie. Nasikitika, nasikitika, naumia moyoni, naumia moyoni. Kwa nini? Vipofu. Watumishi Mafarisayo ni vipofu, ndio maana hawakemei waumini wao. Waumini ni vipofu, kanisa nalo limekuwa kipofu. Haya mambo nakueleza yapo kwenye jamii, yapo kwenye kanisa. Watu wanavaa vibaya, mtu wa Mungu, mpaka kuna muda ukitazama unasema hivi, hao wametoka disco au kanisani? Yaani ukimweka kahaba na yeye huoni utofauti wa mtu wa Mungu ni nani na kahaba ni nani. Huku Biblia yangu inaniambia sisi ni barua, mtu wa Mungu. Kama ni barua, ina maana tunasomeka. Barua inasomwa kwa muonekano wake kwanza, afu ndio unaisoma kilichoko ndani yake. Sasa kama barua yenyewe inayomtangaza Yesu ukiitazama hivi unagundua huyu ni kahaba, afu ukikaa kuongea naye ndio unagundua ala, kumbe na wewe ni Mkristo. Hey, mbona umevaa hivyo? Ni Mungu aangalie moyo. Kahaba mkubwa wewe, umejificha tu kwenye vazi la Ukristo. Toka kwa jina la Yesu, hiyo roho yako ya ukahaba kaa nyuma yako sasa. Ripa koria makaraboshaka, roho ya ukahaba ikae nyuma yako leo. Mtu wa Mungu, jipime kwenye mavazi unayovaa. Ukijiona unavaa mavazi mabaya na bado wewe unaona ni kawaida, hiyo ni pointi ya wazi kwamba wewe ni mtumwa kipofu. Huoni kama wewe ni kahaba, ila unazania wewe ni wa kawaida. Ujue kahaba si lazima ukasimame barabarani uanze kujiuza. Mavazi tu, mavazi tu yanatosha. Kasome Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Biblia inaelekeza utaratibu wa mtu kujipamba mwili wake kimavazi na kiutaratibu. Kama Mungu anaangalia moyo tu, kwa nini aeleze namna ya kujipamba kimavazi kiutakatifu? It means kwamba Mungu anatazama moyo, anatazama na mavazi yako kama mtoto wake. Kuna namna Mungu anataka uvae ya tofauti na watu wa dunia hii. Kama wa duniani wakivaa vimini na wewe unavaa vimini, unamtangaza Yesu wako au unalitukanisha jina la Bwana wako? Toka kwenye kanisa, kavae huko nje. Kama unataka kuingia kanisani, wachana na mavazi ya kikahaba, vaa kama mtu wa Mungu. Nguo yoyote anayovaa mwanamke imevuka magoti, hiyo ni kimini. Nguo inatakiwa ivaliwe walau ikae chini ya magoti kushuka chini. Hiyo ndiyo adabu, hiyo ndiyo adabu inayotakiwa. Uvae nguo kifua hichi mwanamke kisionekane, ndiyo adabu inayotakiwa. Kaangalie wanawake wa Kiebrania walivyokuwa wanavaa, ndivyo Mungu alivyotaka, kifua hichi kisionekane, akione mme wako. Unatuonyesha onyesha kifua cha nini? Unatuonyesha onyesha miguu ya nini? Nani ana shida na miguu yako? Nani ana shida na miguu yako? Wengine miguu imejaa na makovu, unatuonyesha onyesha tu. Ficha aibu, ficha, ficha, ficha. Ngoja nikuonyeshe kitu cha pili, kitu cha pili ambacho kinakusaidia kumfahamu mtu ambaye ni kipofu. Mtu ambaye ni kipofu anaweza akawa anaona kubeti ndiyo habari ya mjini, ingali ni kwamba kubeti ni mchezo wa kamari ulio kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye ni kipofu wa dhambi anaweza akawa anaona kubeti ndiyo habari ya mjini. Unafahamu kubeti, mtu wa Mungu? Kama haufahamu, sijui nikusaidiaje. Watu saizi ni vitu vimeenea hapa, beti, kampuni fulani ya kubeti, sijui tuma hela utashinda milioni fulani, hiyo ndiyo kubeti.
Njoo tabiri leo kwenye mechi za mpira inacheza sijui timu fulani na timu fulani, tabiri na ushinde. Hiyo ndio inaitwa kubeti. Unasikia kabisa Mkristo anasema jioni eti lololo, mkeka wangu umechanika. Mkristo mzima unabeti. Na ukimwambia kubeti ni dhambi, anasema acha ujinga wewe, tunapata hela za bure, unaniambia ni dhambi, kwa sababu ni kipofu. Mtu wa Mungu, kamari haifai. Kamari ni mbaya, mtu wa Mungu. Achana na mambo ya kubeti, mtu wa Mungu, hayafai kwetu sisi wa Kristo, hayafai. Ukikutana na mtu anabeti na anaona kubeti ni sawa kwake, huyo mtu ni mtumwa kipofu. Yeye haoni madhara yake, anaona ni sawa. Shetani amemkamata, amemtumikisha hapo. Ngoja nikuonyeshe aina nyingine ya utumwa. Mtu ambaye ni kipofu, ni mtumwa kipofu, anaweza akawa anaona kumnyima mtu ushoga na usagaji, kumnyima mtu ushoga na usagaji wa mapenzi ya jinsia moja, anaona umemnyima haki za binadamu. Mtu ambaye ni kipofu. Yaani ukimwambia ushoga ni dhambi, anasema acha kupinga haki za binadamu. Kuna ubaya gani mtu akiwa shoga? Ukimwambia usagaji ni dhambi, anakwambia kuna ubaya gani wasichana wakifanya mapenzi, wakioana wasichana kwa wasichana, si haki zao. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, ni kipofu wa kiroho, haoni. Yeye anaona ni haki za binadamu, wewe unaona ni dhambi. Na wakati mwingine unakaa kujiuliza, hivi huyu mwenzangu ni nini kimemvuruga? Ni kipofu, mtu wa Mungu. Na ndio maana wamejaa duniani wengi wanaoana wavulana kwa wavulana na wanasema ni haki za binadamu. Na kibaya zaidi, hichi kitu kimeanza kuingia na kwenye kanisa. Baadhi ya watumishi wa kanisa wanaona ni haki za binadamu, na baadhi ya makanisa wanafungisha na ndoa za mashoga. Kwa nini? Ni vipofu, hawaoni. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine, mtu wa Mungu. Yesu karibu anarudi. Hichi ni kipindi cha uamsho na kuonyesha hivi vitu ili Mungu akusaidie utubu leo, uamke kiroho upya. Kipofu wa kiroho aina nyingine. Mtu ambaye ni kipofu wa kiroho anaweza akawa anaona habari ya mjini ni binti kutembea na wazee watu wazima sawa na baba zake. Anaona ndio habari ya mjini, binti kutembea na wazee watu wazima kingono, ambao ni sawa na baba zake. Vijana wadogo wa kiume kulala na wamama sawa na mama zao, sugar mami, sugar mami, sawa na mama zao, kulala nao kingono. Wanaona ndio habari ya mjini, kulelewa mwanaume na mwanamke, ulelewe upate mafedha ya wamama. Mabinti mchune wazee, chuna buzi lako, danga, ndio habari ya mjini. Huku ni maisha ya laana hayo, ila wao hawaoni, wanaona ni habari ya mjini. Ukiona watu wa namna hiyo ni vipofu wa kiroho. Watu wanacheza pornography, wana act, wanafanya zinaa, hao ni vipofu wa kiroho, mtu wa Mungu. Karabakoria mandarabosekiribashaka. Ndani yangu nasikia huzuni kwa ajili yao. Mungu hatusaidie kuona leo, hatusaidie kuona leo. Sasa muda huu ngoja nikuonyeshe ni nani anayetengeneza upofu wa kiroho, ni nani anayesababisha watu wawe vipofu wa kiroho. Ingali Mungu hakutuumba tuwe kipofu wa kiroho. Yesu alikuja ili tuweze kuona. Kwa nini baadhi yetu bado ni vipofu wa kiroho? Ni kwa sababu moja, Shetani, Shetani, Shetani ndiyo anayewatengeneza watu wawe kipofu wa kiroho. Shetani ndiye anayewatengenezea watu upofu wa kiroho. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie injili, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa kumbe shetani ndiye ambaye amekamata watu na kuwafanya watu wawe vipofu wa kiroho. Ni shetani ndiye aliyesababisha. Shetani ndiye amepofusha fikra za watu ndani yao zisione nuru ya injili. Shetani ndiye amewafanya watu fikra zao ziwe za upofu. Kwa hiyo kumbe hata watu ambao sasa nimekupa sifa zao hapa au hata ambazo sijazitaja hapa, watu ambao ni vipofu wa kiroho wamekuwa watumwa wa hiyo dhambi kwa ajili ya upofu wa kiroho. Ni watu ambao shetani amepofusha fikra zao. Ndiyo maana wewe unaona ni kibaya, yeye haoni ubaya wake. Kwa nini? Shetani amemfanya awe kipofu. Sikiliza mtu wa Mungu aliye hai, amini leo juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Ukiamini juu ya ufufuko wa Yesu Kristo kwamba Yesu alikuja duniani, akafa, akazikwa, akafufuka, mimi sio kipofu tena.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alifufuka ili uweze kuona, ili akuondolee huo utumwa wa upofu na ulio nao. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10. Efeso 5 mstari wa 8 hadi wa 10 inasema namna hii: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru katika wema wote ni haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu anaenenda katika nuru, anahakiki ni nini impendezayo Bwana. Ushoga haumpendezi Bwana. Mtoto wa nuru hawi shoga, hawi msagaji, hawi mdangaji, havai vimini, hatembei kwenye ulevi, hatembei kwenye matendo maovu, anatembea kwenye njia ya Bwana kwa sababu anahakiki njia yake ni ile impendezayo Bwana. Haendi kwenye upepo wa dunia, haendi kwenye upofu wa dunia. Kama unanitazama muda huu, kama unanisikiliza, na wewe umejiona kuna eneo ni mtumwa wa lazima, kuna dhambi imekukamata na ndani yako umekuwa unatamani kuiacha, ila hauna nguvu ya kuiacha. Amini leo Yesu yupo hai kwa ajili yako. Hupaswi kuwa mtumwa tena. Yesu yupo hai kwa ajili yako. Alipigwa ili upone, alijeruhiwa ili upone, alikufa na huo utumwa, alifufuka na maisha mapya. Unahitaji kuwa huru, unahitaji kuwa huru. Kimbilia leo msalabani. Ripo koroboshakarapo rekesekerepo. Yesu yuko hai, unatakiwa kuwa hai. Fufuka leo kwa jina la Yesu. Kama umekufa kwenye elimu, fufuka kwa jina la Yesu. Oh, sijui ni nini kimekukamata mtu wa Mungu aliye hai. Sijui ni nini kimekushikilia mtu wa Mungu aliye hai. Wewe ndio unayajua maisha yako. Jichunguze sasa. Chunguza maisha yako, chunguza mienendo yako, chunguza tabia zako. Jitazame ni wapi umekamatwa kama kipofu wa dhambi, kama kipofu. Ni wapi umeshikwa? Bartimayo hakukubali. Alipojitazama ni kipofu, akasikia Yesu Mnazareti anapita, akasema Yesu wa Nazareti. Oh, Yesu akamwambia Bartimayo, unataka nini? Akasema nipe kuona tena, nipe kuona tena. Jichunguze, Yesu anapita hapa. Yesu yuko anapita kwenye madhabahu ya Jerusalem Family TV. Yesu yuko anapita. Wapi wewe ni kipofu? Wapi wewe ni kipofu? Mandarabo sekeraba. Ribokoria mandaraba. Wapi wewe ni kipofu? Wapi wewe ni kipofu? Chunguza tu, chunguza tu. Chunguza. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, mimi hapa, unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze kiroho changu, chunguza Baba, unichunguze mandarabo. Bwana Yesu nakuomba, unichunguze kimwili changu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze mimi ni kipofu, chunguze Yesu, mimi nichunguze robokoria. Oh Bwana Yesu nakuomba, unichunguze ribo sekerebobo, ribo sandarabo, ribobo sikarabo shakarabo mandarabo sekerebo sandaraba. Umejiona kuna eneo ni kipofu.
Sema haya maneno pamoja nami. Ni maneno yatakayokusaidia kujaza imani yako juu ya ufufuo, na huo upofu utaondoka leo. Kuna mtu umemuona ni kipofu, unamfahamu, umemuona ni kipofu kwenye eneo lolote, nchi yako umeona kwenye nchi yenu kuna vipofu hawa tuliotaja hapa leo wa dhambi, na ingali Yesu alishafufuka ili wasiwe vipofu, shetani amewapofusha fikra zao. Sali sala hii kwa niaba yao mahali hapa. Sali sala hii kwa niaba ya nchi yako. Sali sala hii kwa niaba yako mwenyewe. Kuna uamsho Mungu anaenda kufanya kwako, anaenda kufanya kwa ajili ya hao watu, anaenda kufanya kwa ajili ya nchi yako. Ni swala la imani. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi fulani kwa ajili ya nchi yangu na kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya ndugu zangu. E Bwana Yesu, nimesikia neno lako mahali hapa Jerusalem Family TV. Ama hakika Mungu ninakushukuru kwa sababu umenifungua na kuniweka huru. Sema, e Mungu, ninatubu mbele zako leo mimi hapa. Ninaomba Mungu unisamehe kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Kila mara nilipoishi kama kipofu, Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unirehemu kwa msaada wa damu ya Yesu. Mungu ninatubu hata kwa niaba ya watu walionizunguka ambao Mungu Baba ninawafahamu ni vipofu kwa watumwa wa dhambi, hawaoni, wamepofushwa fikra zao na adui. Baba, ninaomba uwasamehe leo kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Naomba Mungu uwasamehe, naomba Mungu uwarehemu kwa msaada wa damu ya Yesu. Sema, ee Mungu Baba, ninasogea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninatubu hata kwa ajili Mungu Baba ya nchi yangu. Nasogeza nchi yangu mbele zako, nasogeza kanisa langu mbele zako, naisogeza dunia yote mbele zako. Naomba Mungu itakase, naomba Mungu irehemu katika kila namna ambayo watu wa taifa langu, watu wa nchi yangu, mimi mwenyewe na kanisa langu tumeishi maisha ya upofu, wa utumwa wa kipofu. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu naomba utusamehe, maana tumeishi hayo maisha bila kujua, tumeishi kwenye huo utumwa bila kutaka. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu naomba utusamehe, naomba uturehemu, maana watu wanafanya dhambi ingali sio sawa na wanafurahia hayo maisha ya dhambi. Sema, Mungu naomba uwasamehe, maana ile furaha walio nayo juu ya dhambi ni kwa sababu ni watumwa vipofu, hawaoni madhara ya hiyo dhambi. Mungu naomba uwasamehe, Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba utusamehe, Mungu naomba utusamehe, Mungu naomba utusamehe. Endelea kusema Mungu naomba utusamehe. Endelea, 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 endelea. Unaponitazama, endelea. Unaponisikiliza, endelea, endelea kusema Mungu naomba utusamehe. Damu ya Yesu inapita kuachilia rehema kwa ajili yenu. Raposhika raposaka. Mungu naomba uachilie rehema katikati ya watoto wako, katikati ya hili kanisa lako. Warehemu watoto wako mahala pote Bwana, ambako wamepofushwa fikra zao. Mungu naomba uwarehemu, turehemu dunia yote Baba, maana katika nchi zetu, katika makanisa yetu, katika jamii zetu Jehova, kuna wingi wa watu ambao ni watumwa vipofu, wanatenda dhambi na wanaifurahia hiyo dhambi. Oh, kwa sababu hawajui kama hiyo dhambi ni mbaya, macho yao hawayaoni. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mtumishi wako, nikiungana na hawa watoto wako kwa njia hii uliyotupa mahala popote pale, tunaomba Mungu tusikie hii toba, tunaomba Mungu turehemu, tunakuungamia Mungu Mwenyezi mbele zako, tunaomba utufutie hatia ya hii dhambi kwa msaada wa damu ya Yesu. Naomba sasa Mungu upite kwenye fikra zetu. Kamata kichwa chako, kamata kichwa chako namna hii, kama unanitazama, kama unanisikiliza, kamata kichwa chako. Mungu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye vichwa vyetu. Tunaomba damu ya Yesu ifungue fikra zetu, ifungue fikra za kanisa letu, ifungue fikra za nchi yetu, ifungue fikra za wanadamu duniani. Kuanzia leo waanze kuona sasa, waanze kuona sasa, maana Yesu uko hapa. Ule upako uliopita ukamfungua Bartimayo akaona. Oh Mungu, naomba upite leo katika namna unayojua we Bwana, ufungue fikra zetu, tuanze Kuona kuanzia leo. Upofu uliotukamata utuachie sasa katika jina la Yesu Kristo. Huo upofu uliokushika, huo upofu uliokushika, na amuru kuachie. Kama ndani yako liko pepo linalosababisha uwe kipofu, kwa jina la Yesu, pepo toka ndani ya huyo mtu. Yesu amekuja kumkomboa sasa. Pepo achia huyo mtu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chakula ulisholishwa kwenye ndoto ili uwe kipofu, toa hicho chakula sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya shetani iliyokukamata, madhabahu zilizokufunga ili uwe kipofu, na tuma jina la Yesu na moto wa Roho Mtakatifu na vunja hiyo mamlaka yake kwa sadaka ya mauti ya Kristo. Imeze hiyo madhabahu, imeze huo upofu wako. Pokea ufufuo wa Kristo sasa. Fufuka na Kristo sasa, fufuka na Kristo sasa. Anza kuona, anza kuona, anza kuona. Sema naanza kuona katika jina la Yesu. Sema naanza kuona katika jina la Yesu. Sema kanisa langu linaanza kuona katika jina la Yesu. Sema nchi yangu inaanza kuona katika jina la Yesu. Sema dunia yote inaanza kuona katika jina la Yesu. Endelea kujitamkia kuanza kuona. Kila maeneo ambayo una upofu, anza kuyatamkia kuanza kuona. Pokea kuona, pokea kuona katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema ya Mungu ikuongezee imani yako, ikuongezee imani yako, iimarike kuanzia leo juu ya ufufuko wa Kristo. Usijione kama kipofu tena, usijione kama mtumwa tena, bali ukajione kama mtu aliye hai pamoja na Kristo. Pokea huo uhai, pokea huo uhai uliofichwa katika nguvu ya ufufuo, umewekwa wazi kwa imani kwa wote walioamini kuzukiwa na nuru ya Bwana. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Pokea kuzukiwa na utukufu wa Bwana. Ondoka ukaangaze leo, ondoka ukaangaze leo, nchi yako ikaangaze leo, taifa lako likaangaze leo, katika jina la Yesu Kristo. Maana giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe hapo, atakuzukia wewe hapo. Utukufu wake utakuonekania juu yako, ataisukia nchi yako. Utukufu wa Bwana utaonekana kuanzia sasa juu ya nchi yako. Atalisukia kanisa lako, utukufu wa Bwana utaonekana juu ya kanisa lako sasa, katika jina la Yesu, kwa sababu ufufuko umeonekana. Ni uamsho sasa, uamsho sasa, uamsho sasa. Pokea uamsho, pokea uamsho, ripopokorobo shakarapo, uamsho ukujenge sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka ndani yako ile kiu ya maombi imekauka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa mimi nitaishia hapa, tukutane kesho. Wewe endelea kuomba mpaka ukisikia kiu ile imekauka, ndio utaacha kuomba, utamshukuru Mungu, utavunja roho za visasi. Tukutane tena kesho hapa. Ngoja tena nikuongezee. Isaya 50 mstari wa 3 inasema, mataifa wataijilia nuru yako na wafalme watakuijilia juu ya mwanga kuzuka kwako. Oh, kama ulikuwa umekataliwa, ufufuko umekuja. Ni wakati wa kukubalika sasa. Pokea kukubalika, pokea kukubalika. Nchi yako kakubalike, taifa lako likakubalike, nchi yako kakubalike. Pokea, endelea kuomba, endelea, endelea. Ripopo ripopo rekesekerepo rapoko roko.